Mbalimbali, na nikufahamishe tu kwamba nina gazeti la Mwananchi, gazeti la Habari Leo, gazeti la The Citizen, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Tanzania Daima, gazeti la Uhuru, gazeti la Jambo Leo, gazeti la Majira pamoja na gazeti la Mwanaspoti ambalo linaangalia habari za michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi lenyewe limeandika habari kubwa kabisa ambayo anasema sura mpya ya JPM, aregeza kamba kwa wafanyabiashara na kuzindua kiwanda cha Bakhresa, asema yupo tayari kuunga mkono wawekezaji watakaozalisha ajira. Mawaziri watatu washusha rungu kipigo cha mwanafunzi, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Lakini kuna habari nyingine inayosema watoto 22 mbaroni kwa madai ya kujifunza ugaidi. Chadema mgeuzia kibao mkurugenzi Arusha, habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini kwenye ukurasa wa tano kuna habari ambayo inasema majambazi ya tisha daa yavamia mtaa Kivule na kuua wawili. Picha za Scorpion zazua mjadala mtandaoni. Tuangalie kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwananchi ambapo kuna habari inasema CUF hatarini kufutiwa usajili. Ni mgogoro ambao unafukuta ndani ya chama cha wananchi CUF umekiweka kwenye mtego kufutwa katika daftari la msajili wa vyama vya siasa kama hatafuata ushauri wa kupata suluhu. Kuna habari nyingine ambayo anasema Chadema mgeuzia kibao Dedi Arusha. Sakata la posho za madiwani katika jiji la Arusha limeibua vita mpya baina ya Chadema na uongozi wa jiji, huku kila upande ukijaribu kuibua tuhuma dhidi ya mwingine. Mkurugenzi wa jiji la Arusha Athmani Kihamia hivi karibuni alitangaza kukata posho za nauli za madiwani ambao karibu wote wanatoka Chadema kutoka 60,000 mpaka kufikia 10,000, huku akiwataka kurejesha jumla ya shilingi milioni 40 walizolipwa kwa ajili ya mawasiliano na mafuta kuanzia Novemba 2015 hadi Agasti 2016. Ukurasa wa tatu, waziri watatu washukia walimu waliotembeza kichapo. Hofu ya volkano ya kumba kijiji cha Kagera. Habari inasema moshi unaofuka ardhini katika kijiji cha Nyabihokwe kata ya Bwajai mkoani Kagera umesababisha taharuki kwa wananchi wakihusisha hali hiyo na volkano inayotokana na tetemeko la ardhi lililotokea hivi karibuni. Hata hivyo, akizungumza kutoka eneo la tukio, mtaalamu wa jiolojia wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Dr. Richard Wambura alisema hali hiyo haina uhusiano na tetemeko la ardhi wala tishio la kulipuka kwa volkano. Alisema moshi unaonekana ni matokeo ya mkusanyiko wa masalia ya mimea ambayo yanayoungua kutokana na mgandamizo uliopo ardhini. Ukurasa wa 4, sura mpya ya Rais Magufuli. Wakati Rais Magufuli alipoingia madarakani, hatua alizochukua awali zilionyesha kuwa uhusiano wake na wafanyabiashara ungekuwa na mashaka. Siku chache baada ya kuapishwa, aliwaita wafanyabiashara Ikulu na kuwaambia waziwazi kuhusu msimamo wake katika makusanyo ya kodi na kutoa siku 7 kwa wote ambao hawakuwa wamelipa wafanye hivyo. Siku chache baadaye alianza kupambana na wafanyabiashara wanaotumia bandari ya Dar es Salaam na kugusa wafanyabiashara wakubwa akiwemo Said Salim Bakhresa anayemiliki viwanda, vyombo vya habari na bandari kavu. Alifanya hivyo kwa kutoa matamko hadharani na vyombo vyake kutekeleza kwa vitendo kiasi cha kuibua malalamiko kutoka kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao walipiga sera zake kuwa zingeyumbisha uchumi. Habari picha katika gazeti la Mwananchi inaonyesha Rais Magufuli akiangalia mojawapo za hatua za usindikaji wa matunda aina ya maembe katika kiwanda cha kusindika matunda cha Bakhresa kilichopo Mwandege mkoani Pwani alichokizindua jana. Kulia ni mwenyekiti wa makampuni ya Bakhresa Saidi Salim Bakhresa. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwananchi. Tuangalie gazeti la Habari Leo lenyewe limeandika walimu wanne wakatili wafukuzwa chuo, ni waliomshambulia mwanafunzi wasurubiwa kupandishwa kortini. Habari hii inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Magufuli awajia juu waliohodhi ardhi, awapa mwezi waendeleze, vinginevyo watawanyang'anya. Amfagilia Bakhresa, ampa ardhi kujenga kiwanda, nusura amtumbue hadharani mtoto wa dada yake. Watoto 22 mwalimu matatani kwa milipuko, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 3. Mizigo ya DRC, wachumi wameitabiria neema Tanzania baada ya Rais Kabila kusema mizigo yote ya DRC itapitia Dar. Ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo umeandika Magufuli hawajajua waliohodhi ardhi. Ni Rais Magufuli ametoa muda wa mwezi mmoja kwa wafanyabiashara, viongozi wa wawekezaji waliohodhi ardhi bila kuiendeleza na kuwataka waendeleze maeneo hayo ndani ya kipindi hicho, vinginevyo atatumia mamlaka yake kuwanyang'anya ardhi hiyo. Pamoja na hayo, amesisitiza kuwa serikali yake ya awamu ya 5 imejipanga kuunga mkono na kuwatengenezea mazingira mazuri ya uwekezaji wafanyabiashara wote ambao kwa kuzingatia maslahi ya ambao watawekeza kwa kuzingatia maslahi ya Watanzania. Orodha ya msajili ya Mtambua Lipumba na Maalim Seif. Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imetoa orodha ya vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu na viongozi wa vyama hivyo, ambako inasisitiza kuwa Profesa Ibrahim Lipumba ndiye mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF na katibu mkuu ni Seif Sharif Hamad, kwa mujibu wa barua hiyo ya Oktoba 4 mwaka 2016 iliyoandikwa kwenda kwa makatibu wakuu wa vyama vyenye usajili wa kudumu. Profesa Lipumba ambaye baraza kuu la chama hicho limetangaza kumfukuza wanachama anaonekana kwenye orodha hiyo kama mwenyekiti wa CUF. Jina la Profesa Lipumba ambaye alitangaza kujiuzuru nafasi hiyo mwaka jana limerejeshwa kwenye orodha ya msajili wa vyama vya siasa baada ya yeye mwenyewe kutangaza kutengua barua yake ya kujiuzuru. Ukurasa wa tatu, watoto 22 mwalimu wa madrasa mbaroni kwa kutumia milipuko. Polisi mkoa wa Pwani inawashikilia watoto 22 wa madrasa iitwayo Rahma iliyopo kata ya Nia Njema, tarafa ya Mwambao, wilayani Bagamoyo kwa tuhuma za kujifunza namna ya kutumia milipuko. Mbali ya kuwashikilia watoto hao waliokamatwa walipokuwa wakijaribu kukimbia, kati yao 16 ni wa kike na 6 wa kiume kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa tukio hilo. Pia anamshikilia mwalimu wao Ashura Saidi mwenye umri wa miaka 47, mkazi wa Kimarang'ombe, kata ya Nia Njema kwa tuhuma za kuendesha mafunzo ya kigaidi kwa watoto. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari na kamanda wa polisi wa mkoa Bonaventura Mushongi, Ashura Saidi ambaye ni mwalimu wa madrasa iitwayo Arhama alikamatwa kufuatia msako wa kushtukiza uliofanywa na makachero wa jeshi hilo. Ukurasa huu wa tatu kuna habari ambayo anasema wachumi wasema ziara ya Kabila imeleta neema. Baadhi ya wachumi nchini wameitabiria neema Tanzania baada ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila kuihakikishia nchi hiyo kuwa mizigo yote ya DRC itapitia katika bandari ya Dar es Salaam. Pamoja na hayo, wachumi hao wametahadharisha serikali ya awamu ya tano sasa kuanza kuwajibika ipasavyo kwa kutengeneza mazingira mazuri ya bandari hiyo, ikiwemo mifumo mbalimbali ya miundombinu ili kuweza kuvutia zaidi nchi nyingine kutumia bandari za Tanzania. Habari picha ni Rais Magufuli akiongozwa na mwenyekiti wa kundi la makampuni ya Bakhresa Saidi Salim Bakhresa kulia kutazama hatua za usindikaji wa maembe katika kiwanda cha Bakhresa kilichopo Mwandege wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani baada ya kukizindua rasmi jana. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Tuangalie gazeti la The Citizen ambalo linaandika kwa lugha ya Kiingereza. Kuna habari kubwa kabisa ambayo anasema Magufuli sasa kutengeneza mahusiano upya na wafanyabiashara wakubwa. Ndivyo anavyoandika gazeti hili, na habari picha inamuonyesha Rais Magufuli akiwa na Said Salim Bakhresa ambapo alizindua kiwanda cha usindikaji matunda jana huko Mkuranga. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Citizen. Kumradhi. Gazeti la Nipashe limeandika Magufuli amtishia mtoto wa dada yake, habari ambayo inapatikana ukurasa wa pili. Tozo wodi ya wazazi za Iponza Muhimbili, habari hii inaendelea ukurasa wa tatu. Serikali kumsaidia Bakhresa azalishe sukari, habari hii nayo inapatikana katika ukurasa wa tatu. Tuangalie ukurasa wa pili. Ukurasa wa pili kuna habari ambayo inasema Magufuli atishia kumtumbua mtoto wa dada yake mkutanoni. Kwenye masuala ya kazi hana urafiki wala ndugu, ndivyo anavyoweza kusema baada ya jana Rais Magufuli kumpa miezi miwili mtoto wa dada yake ambaye ni meneja wa shirika la umeme mkoa wa Pwani Mhandisi Martin Maduru kuhakikisha umeme unafika kwenye kiwanda cha kusindika matunda cha kampuni ya Bakhresa kilichopo ndani ya mkoa wake, vinginevyo atamtumbua. Rais alitoa agizo hilo wakati uzinduzi wa kiwanda hicho kilichopo Vikindu wilayani Mkuranga mkoani humo, agizo ambalo limekumbusha jinsi alivyomtumbua aliyekuwa waziri mambo ya ndani ya nchi Charles Kitwanga aliyekuwa anadaiwa kuwa rafiki yake wa karibu. Tozo wodi ya wazazi za Iponza Muhimbili, habari hii inapatikana ukurasa huu wa tatu. Siku moja baada ya gazeti la Nipashe kufichua namna ya kina mama wanavyotoza wastani wa shilingi 300,000 kwa ajili ya huduma ya uzazi katika hospitali ya taifa Muhimbili, waziri wa afya na ustawi wa jamii Ummy Mwalimu ameitaka bodi ya hospitali hiyo kueleza sababu za kuwalipisha kinyume na sera ya taifa ya afya. Jana katika toleo la Nipashe lilichapisha habari iliyokuwa ikieleza namna wanawake wajawazito wanavyotozwa fedha kwa ajili ya kujifungua. Akizungumza na Nipashe kwa njia ya simu, Mwalimu alisema baada ya kusikia taarifa hiyo ameutafuta uongozi wa bodi ya hospitali hiyo kwa ajili ya kutaka maelezo na sababu za kutoza fedha hizo. Alisema utaratibu unaotumiwa na hospitali hiyo ni kinyume cha sera ya taifa ya afya ya mwaka 2007 inayosisitiza kuwa kina mama wajawazito ni lazima wapate huduma hizo bure.
Habari picha, Rais John Magufuli akimpa maelezo meneja wa TANESCO mkoa wa Pwani Martin Madulu ambaye ni mpwa wake kukipatia umeme kiwanda kipya cha vinywaji baridi cha Azam kilichopo Vikindu baada ya kukizindua jana katika picha hii ya kuunganisha. Habari picha kama inavyoonekana kwenye huu ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Tuangalie gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe limeandika JPM asema sukari ya Bakhresa iachiwe TPA, afurahishwa na uwekezaji wake, hawaita TANESCO mashetani. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 4. Wanaobeza Ukawa hawapo sawa, ni maneno ya Zitto Kabwe. Habari inaendelea ukurasa wa 3. Lakini kuna habari ambayo inapatikana ukurasa wa 5 nasema video kipigo cha mwanafunzi ya Liza Wenge, walimu waliohusika watimuliwa, mkuu wa shule avuliwa madaraka, mawaziri wacharuka. Msajili msaidizi wake na Lipumba dugu moja, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 2. Wanawake 226 wana saratani ya shingo ya kizazi. Ukurasa wa 2, msajili naibu wake na Lipumba dugu moja. Naibu msajili wa vyama vya siasa nchini Sisti Nyahoza na msajili Jaji Francis Mutungi wametoa msimamo unaombeba Profesa Ibrahim Lipumba anayeng'ang'ania kuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF. Hata hivyo, viongozi hao wamesema hahusiki na mgogoro wa chama hicho, badala yake imewatupia lawama viongozi na wafuasi wa CUF kwa kushindwa kuisoma katiba yao. Hatua hiyo inakuja ikiwa tayari bodi ya baraza la wadhamini la CUF limekwenda Mahakama Kuu ya Tanzania kufungua maombi ya kesi dhidi ya Jaji Mutungi, Profesa Lipumba na wafuasi 11 waliotimuliwa na chama hicho. Wasira kutoa ushahidi leo, habari inapatikana katika ukurasa huu wa pili. Alikuwa mbunge wa Bunda Stephen Wasira leo anatarajiwa kupanda kizimbani kutoa ushahidi katika kesi ya kupinga ushindi wa mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya. Wasira aliyeshindwa kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka jana anakutana uso kwa uso na wakili wa Bulaya Tundu Lissu atakapokuwa akitoa ushahidi wake. Katika kesi hiyo namba 1 ya mwaka 2015 iliyopo mbele ya Jaji Noel Chocha wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mwanza, iwapo Wasira atapanda kizimbani leo atakuwa ni miongoni mwa mashahidi walioanza kutoa ushahidi juzi. Hata hivyo, shahidi wa pili katika kesi hiyo Jens Ezekiel jana alidai si lazima kutangaza mshindi mgombea aliyepata kura nyingi zaidi ya mwenzake. Shahidi huyo ambaye ni miongoni mwa waliofungua kesi hiyo alimtaja mahakamani mbunge Bulaya kuwa alipata kura 28,568 ambazo ni nyingi kuliko wapinzani wake Wasira wa CCM alipata kura 19,126. Shahidi huyo Ezekiel alieleza hayo mahakamani wakati akijibu maswali ya wakili wa Bulaya Tundu Lissu alionekana kumwelemea. Ukurasa wa 3, wanaobeza Ukawa hawapo sawa, ni maneno ya Zitto Kabwe. Ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema wanaobeza kuundwa kwa umoja wa katiba ya wananchi Ukawa watakuwa hawapo sawa kutokana na umoja huo kumeleta mabadiliko makubwa katika nchi na hakuna anayeweza kudhoofishwa. Ukawa uliundwa Machi mwaka 2014 wakati wa bunge la katiba na vyama vya NCCR Mageuzi, CUF, NLD na Chadema. Akizungumza katika kipindi cha 360 kinachorushwa na Clouds Television jana, Zitto alisema hatua iliyofikiwa na Ukawa inapaswa kupongezwa kwa kuwa yapo baadhi ya makundi yanayoamini kuwa umoja huo umevunjika baada ya kipindi cha uchaguzi. Zitto alisema umoja huo umeweza kudumu huku viongozi wake wakihakikisha kuwa wapo imara. Habari picha ni Rais Magufuli akiwa na mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo wakiangalia mfumo wa uzalishaji wa juisi ya embe baada ya kuzindua kiwanda cha kusindika matunda kilichopo kijiji cha Mwandege mkoani humo. Habari picha kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Tanzania Daima. Gazeti la Uhuru ukweli daima lenyewe limeandika serikali ya chachamaa, walimu waliomfanyia ukatili mwanafunzi watimuliwa chuoni, kisa alikataa kutekeleza adhabu ya kupiga push up. Mkuu wa sekondari ya Mbeya apoteza kibarua. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Kuna habari nyingine ambayo anasema JPM amfagilia Bakhresa amzawadia eneo la ardhi la ekari 10,000 ni kutokana na kuchangia pato kubwa la taifa. Awaonya walioficha fedha na wasioendeleza ardhi. Rais Magufuli amempa bure mfanyabiashara Said Salim Bakhresa eneo la ardhi lenye ukubwa zaidi ya hekari 10,000 lililoko jirani na mkoa wa Dar es Salaam ili alime miwa na kujenga viwanda vya sukari vya viwandani na kujenga viwanda vya sukari ya viwandani na kwa matumizi ya kawaida. Hatua hiyo imetokana na serikali kuridhishwa na utendaji kazi na biashara wa kampuni za Bakhresa zinazomilikiwa na mfanyabiashara huyo katika kuimarisha uchumi, ikiwa ni pamoja na kutoa ajira mjini, vijijini na kulipa kodi stahili. Aidha, Rais Magufuli ameapa kutekeleza ahadi yake ya kuwanyang'anya maeneo ya wawekezaji pamoja na viongozi wastaafu ambao wameshindwa kuziendeleza ardhi zao. Dr. Magufuli pia ameliweka kikangoni shirika la umeme TANESCO na kulipa miezi miwili ilifunge miundombinu ya umeme Wenye uwezo wa kuendesha kiwanda cha kusindika matunda na kuandaa vinywaji baridi cha Azam. Habari inaendelea ukurasa wa 4. Ukurasa wa pili ni habari picha za ufunguzi wa kiwanda cha Bakhresa, ambapo kuna picha inaonyesha Magufuli akipata maelezo kutoka kwa mwenyekiti wa kundi la kampuni ya Bakhresa Said Salim Bakhresa kabla ya kufungua kiwanda cha Bakhresa. Lakini pia kuna habari picha nyingine ambayo inaonyesha Rais Magufuli akipata maelezo kutoka kwa mkurugenzi wa kundi la kampuni za Bakhresa Hussein Sufiani Ali kabla ya kufungua kiwanda hicho. Lakini pia kuna habari picha inaonyesha Rais Magufuli akipata maelezo kutoka kwa mkurugenzi wa kundi la kampuni za Bakhresa Hussein Sufiani Ali mitambo ya kukamua matunda inayofanya kazi baada ya kufungua kiwanda hicho. Katikati ni mwenyekiti wa kundi la kampuni za Bakhresa Said Salim Bakhresa, kama inavyoonekana kwenye ukurasa wa pili, ambapo kuna picha mbalimbali zinaonyesha.